Okay. Kwa ndo unaondoka hivi.
Okay, bye.
Kweli kabisa unaondoka. Kwa tofauti. Eliza, hebu njoo pamoja wewe. Samahani bwana, mangu maswali mawili matatu tu ya msingi. Hivi wewe jina lako kabisa nani? Yaani jina lako la baba yako na babu yako.
Hebu acha utani.
Ah, no, sasa nina mwanangu, mimi nina mwanangu. Jina lako kabisa ni nani?
Mimi naitwa Elizabeth William Mtita.
Elizabeth William Mtita. Na hamna supakila mbele.
Hamna.
Okay. Ni Mtanzania kabisa.
Ndio, mimi Mtanzania OG.
Mtanzania kabisa wa halali, hauna chembe chembe za India.
Hapana. Mbona unaniuliza hivyo jamani?
Ah, no, nauliza na mwanangu, inawezekana kwa dada yangu. Yaani inawezekana kwa dada yangu sababu hii sio kawaida.
Kivipi?
Kivipi kwa sababu gani? Mimi na tuna masuala yetu na muda gani?
Tuna wiki 3.
Wiki ya tatu. Na hapo nyumbani umekuja zaidi ya mara ngapi?
Zaidi ya mara 4.
Sasa hapo ndio kinachonishangaza. Na unakaa Sinza. Kikawaida msichana wa kibongo ukimtongoza leo, ikipita hata wiki moja haja kuomba hela, huyo atakuwa dada yako. Ndio maana nikaanza kuuliza jina lako. Lakini sio dada yangu, na hela uniombi kwa nini? Eliza, haiwezekani wewe ukae Sinza kila siku, yani mara nne unakuja nyumbani hujaenda siku moja kuniomba hela nauli, hujawahi kuniomba hela wigi, hujawahi kuniomba hela makeup, hela vocha, hela yote. Unakuja nyumbani kwa nauli yako, unaondoka kwa nauli yako.
Unajua mimi sikuelewi.
Sio mimi ndo sikuelewi wewe, mimi ndo sikuelewi wewe. Mwanamke gani tena ukae Sinza asiombe hela, tena Sinza maeneo ya Lachas, usiniombe hela. Si unashangaza? Kizazi hiki sasa cha mashalavu, umtongoze mwanamke leo, kesho kutwa lazima akuombe hela ya vocha au kodi nimeishiwa, ndo kawaida. Ndio tunaona hapa kwa mke tumepata. Lakini uniombe hata hela. Sisi tunafanya sio kawaida.
Baby, sio wanawake wote tunaomba pesa.
Wanawake wote mnafanana. Hakuna mwanamke asiyopenda hela. Mwanamke akae Kinondoni, akae Sinza au akae Buguruni asiombe hela.
Sio wote.
Sio kawaida. Sikiliza. I have vision na maono. Wewe unipeleleze, unajua kunipeleleza kwa jitu langu, unaweza kupeleleza maisha yangu. Uniwezi.
Hapana baby.
Uniwezi kwa lolote. Uniwezi. Mwanamke usiniombe hela. Mwanamke gani uombe hela? Nani? Ukae Sinza. Tena watu wa sasa hivi wanawake wa kizazi cha masharafu.
Yaani baby unanishangaza.
Sio na watu wananishangaza mimi. Omba hela. Sikia. Tumeachana. Mwanamke asiponiomba hela, kuwa naye kwenye mahusiano permanent haiwezekani. Yaani nikufumanie nisiwe na nguvu ya kupigana.
Sasa mimi nakuomba
Sikuhudumii, sikupi hela. Haukai Oysterbay wala ukai Posta wala Masaki. Unakaa Sinza usiombe hela. Tuombeni hela wanawake, wanaume tunapenda kuombwa hela sisi. Wewe usiniombe hela.
hivyo mwanaume upo sawa kweli kiakili?
Mimi niko sawa kiakili, niombe hela.